Anasema fama kana jawaba qaumihi illa an qalu iqtuluhu au harriquhu fa anjahu Allahu minan nari inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. Fama kana jawaba qaumihi, basi haijawa majibu ya watu wake au halijawa jawabu la watu wake. Yani watu wake hawakuwa na jibu jengine lolote isipokuwa hili lifuatalo, illa anqalu, isipokuwa walisema. Yani majibu ya watu wake yalikuwa namna hii tu, hata kama walikuwa watu wengi kiasi gani, lakini kwa umoja wao, kwa kauli moja, walikuwa wanajibu namna hii hii ya maneno. Ndio maana akasema fama kana jawaba qaumihi illa an qalu, basi haikuwa jawabu ya watu wake isipokuwa walisema kutuluhu, muweni. Ndio msimamo wa watu wake, na huu ni msimamo wanaoshindwa hoja, ndio wanachukua na misimamo kama hii, sababu mwenzenu kasema na nyie mmesema, mmejibizana. Tena masuala ya kuuana yanatoka wapi? Maanake kumuua mtu ni kuingia kwenye mwili wake, na hiyo ni haki nyingine kabisa. Kwa hivyo wao wakatoa msimamo ktuluhu, muweni. Hawataki kuona mtu wa aina ile katika dunia yao. Hawataki kumwona mtu anathubutu kupinga ibada ya masanamu. Hawataki kumwona mtu anathubutu kukataa mambo yaliyorithiwa kutoka kwa wazazi wao, hata kama ni makosa. Kwa hivyo zero tolerance, uvumilivu sifuri. Hawezi kumvumilia mtu mwenye mawazo tofauti na wao. Hawaamini kuwa lakum dinukum waliya dini, nyinyi mbaki na dini yenu na mimi nibaki na dini yangu. Hawataki. Wanataka watu wote wakubali dini iliyopo, na kama wakubali basi wanyamaze, wasiwe na mtazamo tofauti. Kwa hivyo wakasema ktuluhu, muweni, au harriquhu, au mchomeni moto, mtieni moto, muunguzeni, ndio harriquhu, au muunguzeni. Wamependekeza adhabu mbili tu. Adhabu ya kwanza ktuluhu, muweni. Adhabu ya pili harriquhu, muunguzeni. Pana maneno kidogo hapa kwa mtu mwenye kutafakari, lakini kama unapita haraka haraka unaweza usione kuwa kuna mambo ya kuzungumzwa. Au katika lugha yoyote duniani neno au linaonesha kuwa njia ya kwanza sio njia ya pili. Kunywa chai au maziwa, ina maana chai ni kitu kingine na maziwa ni kitu kingine. Nenda kusini au kaskazini. Kwa hivyo kusini ni kwengine na kaskazini ni kwengine. Sasa waliposema ktuluhu au harriquhu, muweni au muunguzeni, inaonekana kuua si kuunguza na kuunguza si kuua. Pataka kidogo ufikiri. Mara nyingi tumekuwa tukifikiri kwa ujumla jumla tu katika mambo ya Nabii Ibrahim kwenye eneo hili, na hata wafasiri wakubwa wakubwa wengi wamepita haraka haraka bila ya kufanya itibari nzito hapa, kwamba huku kumuunguza ni kumuua nako. Maana ya mwanzo sema ktuluhu, muueni, au kama hamtaki kumuua fanyeje? Mfanyeje? Muunguzeni. Ina maana kumuunguza si kumuua. Basi ingetosha ile muueni, kwani akiuliwa mtu ziko njia mbalimbali za kumuua. Ikiwa utamtia kwenye moto mpaka atakufa, si umemuua vile vile? Ikiwa utampiga mawe mpaka atakufa, si umemuua vile vile? Ikiwa utampiga jambia, kisu, panga, mkuki, risasi, bomu, ikiwa utamtilia sumu, Zile ni njia tu za kumuua, lakini kumuua ndo kule kule kumoja. Na mambo kama haya yanatukuta sana kwenye tafsiri inapotumika au, na ukiamua kwenda ndani kwa wanazuoni waliofanya uchambuzi mrefu utakuta maneno mengi sana. Kwa mfano kule kwenye surati Yusuf iko wazi, qala qailun minhum la taqtulu Yusufa, Wale walisema uktulu Yusufa au itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum watakunu min ba'dihi qauman salihina. Uktulu Yusufa, muweni Yusuf, au itrahuhu ardan, au mtupeni duniani huko. Kwa hivyo kutupa si kuua, muweni au mtupeni ili baba yenu asimuone. Kwa hivyo lile la baada ya yaktulu lilokuja lile la au inakuwa si kuua, ni kufanya kitu kingine. Na kule kwa Nabii Isa akasema wama kataluhu wama, la kuua ni moja na la kusulubu ni jingine. La kusulubu linaweza lisimuue mtu, anaweza kusulubiwa lakini asife. Wale wachawi wa Firauni kasema la uqatti'anna arjulakum wa aydiyakum min khilafin au la usallibannakum fi judhu'i nakhli wala ta'lamunna ayuna ashaddu adhaban wa abqa. Nasema nitakukateni mikono yenu na miguu yenu kwa njia tofauti, au nitakusulubuni katika vigogo vya nini, vya mitende. Kwa hivyo pana mambo mawili, lakini katika mambo ya uchambuzi haya nimeligusia tu kidogo, watu wafanye tanbihi kama wanataka kwenda ndani. Kwa wakasema uktuluhu, muweni, au harikuhu, au muunguzeni. Fa anjahu Allahu minan nari, akamuokoa Mwenyezi Mungu na moto waliouandaa kumuunguzia. Mungu akamuokoa. Na hapo vile vile pana maneno mengi kwenye tafsiri vipi Mwenyezi Mungu alimuokoa, lakini hitimisho lote ni kwamba Mwenyezi Mungu alimuokoa. Kwa namna ipi tunaweza tukatofautiana sana kwenye kwenda mno katika historia, lakini hitimisho ni kwamba Qur'an nasema Mungu akamuokoa, kama ilivyo kwenye msimamo wetu kuhusu Nabii Isa, wama kataluhu wama salabu walakin shubbiha lahum. Huo ndo msimamo wetu kwamba imefanyika tashbihi. Sasa tashbihi imefanyika vipi? Tunaweza kutofautiana wenyewe kwa wenyewe Waislamu katika hiyo tashbihi iliyofanyika, lakini tukubaliana kuwa haya mawili ya kufanyika lilofanyika ni tashbihi. Basi sasa tukitofautiana juu ya kufananisha tashbihi gani, hilo ni jambo jingine. Na hapa vile vile Mwenyezi Mungu kamuokoa. Kamuokoa vipi? Tunaweza tukatofautiana juu ya njia mbalimbali za uokozi, kwa sababu uokozi una njia nyingi. Watu wanaokolewa kwa njia mbali mbali mbali. Kuna kesi moja ilitokea duniani, mtu alitoroshwa jela kwa mazingira ya kufanywa amekufa. Na kule kule jela alionekana kama anatapika hivi, anaharisha na nini, akaitwa daktari kuja kumpima, kumbe geresha tu. Vipimo vyote vile ikaonekana jamaa kishakufa. Ikabidi atolewe sasa, akabidhiwe kwa watu wake kwa ajili ya maziko. Huko ndo alikokwenda akatorokea. Ilifanywa tashbihi mpaka wale askari magereza wakaamini kwa huyu mtu kafa, kwa hivyo akabidhiwe kwa watu wake, kumbe hajafa. Kwa hiyo tashbihi zina namna nyingi kwa kweli, lakini muhimu ni kwamba walitaka kumuua na kumuunguza. Fanjahu Allahu minan nari, Mwenyezi Mungu akamuokoa na moto. Inna fi dhalika, hakika katika jambo hilo la ayati ziko alama liqaumin yu'minun, kwa watu wenye kuamini mambo, kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kumuokoa mtu katika hali ya hatari, hali ambayo mwanadamu wa kawaida anaweza kufikiria kuwa huyu hatopona. Na kwa hivyo ukiwa una imani basi utaamini kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe akitaka nitaokoka tu mimi, na kama hajataka mimi nitapoteza tu maisha.
Kwa hivyo imani ndio kitu kikubwa mpaka dakika ya mwisho. Sasa inna fi dhalika laayatin, hakika katika hayo ziko alama liqaumin yu'minun, kwa watu wenye kuamini vizuri. Ukiamini vizuri utajifunza kuwa Mwenyezi Mungu anaokoa katika namna yoyote ile ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe anataka. Kwa hivyo imani kitu kikubwa sana wakati wa matatizo. Imani kitu kikubwa sana wakati unapoona maisha yako yako hatarini. Muda wote imani ni kitu muhimu, lakini kuna nyakati inachukua nafasi kubwa zaidi. Kwa imani ukiwa nayo mpaka dakika ya mwisho, msaada wa Mwenyezi Mungu unakuwa pamoja na wewe. Waqala, na akasema kuwaambia watu wake tena, innama, hakika si vinginevyo, takattu min dunillahi, mmetengeneza dhidi ya Mwenyezi Mungu authanan, mizimu. Waqala, na akasema, innama, hakika si vinginevyo, ittakhadhtum, mmetengeneza min dunillahi, dhidi ya Mwenyezi Mungu authanan, mizimu. Wathan ni mzimu, authan ni mizimu, na mizimu inaweza kuwa ya namna yoyote. Inaweza kuwa pango, inaweza kuwa mti, inaweza kuwa jiwe, hata mnyama anaweza kuwa mzimu. Kwa sababu mzimu maana yake nini? Mzimu maana yake ni kwamba kiumbe kiliwekwa hai alafu kikafariki, nyinyi mkaamini kuwa roho ya kiumbe hiki imehamia kwenye kiumbe kingine, sasa mkaanza kukiabudu. Huo ndio mzimu. Hata kaburi linakuwa mzimu, kwa sababu mle sasa mnasema roho yake ipo hapa kila wakati. Ni kweli inaweza kuwa roho yake ipo, lakini haina haki ya kuabudiwa, sababu ile roho ni kiumbe bado. Ndio maana kuna hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inasema, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'badu, ewe Mwenyezi Mungu usilifanye kaburi langu kuwa mzimu unaoabudiwa. Na maneno haya alikuwa akiyasema sana Mtume sallam kabla ya kukata roho katika siku zake za mwisho, akimwomba Mwenyezi Mungu watu wasije wakaliabudu kaburi lake. Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'badu, ewe Mwenyezi Mungu usilijalie kaburi langu kuwa mzimu unaoabudiwa. Na bado kuna watu mpaka leo wanataka kufanya hivyo, lakini bahati nzuri serikali ya Saudi Arabia kupitia Wizara ya Awqaf wa Shughuli Islamia imechachamaa kweli kweli, haikubali kabisa mtu yote akianza kuleta ishara tu ya kutaka kuabudu penye kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, anashughulikiwa kwa mgambo maalum wanaoitwa al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkari. Nguo zao zimeandikwa, ukimtazama kwa mbele imeandikwa al-amru bil ma'rufi, akikupa mgongo wan nahyu anil munkari. Wana virungu pale, wanachapa watu. Watu wanalalamika, wengine wale ambao wanataka kwenda kufanya mambo yao pale. Kuna baadhi ya watu kutoka Irani, sehemu nyingine za Asia huko, ambao wana mapenzi kwa Mtume sala makubwa sana, lakini yasipozuiwa yanaweza akawafikisha kwenye shirki. Sasa ukiwazuia wanakasirika, sema sisi tunampenda, ndio, lakini mnampenda sana, lakini tena kidogo iwe aste aste, eh? Ndio kama mie tena shekhe wenu mnanipenda, basi nikifika nikivua viatu mshaviokota, mnavikunguta mchanga, mtu anatia kwa pani na kuja navyo mpaka msikitini viatu vya shekhe. Yanafanyika hayo katika baadhi ya maeneo. Lakini alafu unanifuata mpaka chooni, unakaa mlangoni namlinda shekhe, mimi kule nikipiga mabomu pum, unayasikia. Sasa inakuwa tena hiyo sasa sikumpenda shekhe wala kumheshimu, hiyo sasa karaha. Tumefahamiana? Sasa na kumpenda mtume nako kuna mipaka yake, sio umpende tu mpaka tena kwenda unabusu mchanga wa kaburi. Wamepitiliza, wako washairi walio msifu sana Mtume salamu wakapitiliza. Ya khaira man dufinat fi turbi a'dhumuhu fataba min tibihinna alqa'u wal akamu nafsi fida'un liqabrin anta sakinuhu fihi alafafu wa fihi aljudu wal karamu. Na maneno mengi wamesema, wanampenda Mtume salam, lakini wakati mwingine wanatizama tazama, wanaonekana wakiachiwa hivi wanaweza wakasogea. Wakasogea. La turba ya'dhumu turban dhamma a'dhumahu. Haya, ala kulli hali, hakuna mchanga uliotukuka kuliko mchanga uliofukia viungo vya Mtume sallam. Ule ndio mchanga bora kuliko mchanga wote duniani. Kwa hivyo matokeo yake watu wakauchote watabaruku nao, si ndio? Maana ndio mchanga bora. Sasa tayari mkianza kusogea huko, la turba ya'dhumu turban dhamma a'dhumahu, hakuna mchanga unaozidi mchanga uliofukia viungo vyake Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo ni mchanga bora. Tunaanza kufika hapo. Kuna nasi dondoo yoyote ya aya au hadithi inasema huu ni mchanga bora? Zipo dondoo zinasema Maka ni mji bora, lakini je, kuna dondoo yoyote ya aya au hadithi inasema kaburi la Mtume ndio lenye mchanga bora? Na mpaka baadhi ya Shia wanachukua tena mchanga udongo wa kaburi la Hussein, alafu wanatengeneza vijiwe, wanaweka wanasujudu juu ya vijiwe hivyo kwa kumpenda kwao Hussein bin Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu majma'ina. Sawa, ni watu wema, lakini ukizidi mno sasa katika mapenzi ndio unasogea unafika mahala panakuwa siko. Kijiko cha shekhe unajipangusia usoni kutabaruku, kalia shekhe hichi, una kazi hiyo. Sasa haya inakuwa mashaka. Wathanan, mzimu. Inaweza kuwa ni mtu mwema kabisa, lakini watu wakaachiwa wakapitiliza kwenye mapenzi mpaka wakaabudu. Na aghlabu inakuwa hivyo, mtu mbaya watu hawapendi kaburi lake. Wewe umesikia nani anakwenda kabusu kaburi la Firauni? Yuko mtu anatoka anafunga safari mguu mosi mguu pili ni kabusu kaburi la Firauni? Hakuna, kwa sababu kaweka rekodi mbaya. Mtu mwema na mtu mzuri ndo ambaye kuna hatari ya kuabudiwa, wala sio mtu mbaya. Na kwa hivyo tukisema Mtume salamu asiabudiwe, wasikereke watu wakadhani tunamchukia, tunampenda sana, lakini wa kuabudiwa ni Allah, sio yeye. Haya bwana. Basi waqala innama ittakhadhtum min duni llahi awthana, na akasema si vinginevyo hakika mmetengeneza dhidi ya Mwenyezi Mungu mizimu, mawaddatan bainikum, mapenzi baina yenu, fil hayati dunya, katika maisha ya dunia. Unaona, mawaddata bainikum, mapenzi baina yenu nyinyi na hao mnaowafanya sasa mizimu. Msingi wake sio kuchukia, na hii ndio maf'ulun liajlihi mawaddata, mmeifanya mizimu kwa sababu ya mapenzi baina yenu katika maisha ya dunia. Mliwapenda sana huku duniani, sasa wamekufa, bado mnaendelea kuwapenda kwa kiwango ambacho mnakwenda kuwafanya mizimu sasa. Hili ndio jambo la kikafiri, na Nabii Ibrahim kapambana nalo sana hili, sana sana sana. Nabii Ibrahim kapambana na ibada ya masanamu na kuabudu viumbe wengine, baba wa tauhidi. Ndio maana tunasisitizwa millata abikum Ibrahima huwa sammakumul muslimina min qablu, mwendo huu ndio mwendo wa baba yenu Ibrahim, yeye ndio aliokuiteni Waislamu tangu hapo mwanzo, wala hakutaka habari za madhehebu. Ibrahimu hakusema nyie mashafi wala mahanafi wala mahambali wala salafia wala kadiria wala shadhilia wala nani. Yeye kasema huwa sammakumul muslimina, yeye kakuiteni Waislamu tu tangu hapo mwanzo. Sasa hivi jina la Ibrahimu hatulitaki, tunakimbilia kwenye majina mengine. Jina letu sisi ni Waislamu, ngoma imekwisha. Haya mengine yote ni mambo ya kupita tu. Kwa hivyo yeye kapambana shirki. Mawaddata bainikum fil hayati dunya, mapenzi baina yenu katika maisha ya dunia. Na inaonekana wazi kwamba mtu aliyekufa kuja kugeuka mzimu, chanzo chake ni mapenzi wakati wa uhai wake alipokuwa akipendwa. Wanakufa wanasiasa tu ambao wana mashabiki wao, basi kuna mashabiki tena fika mahali anasema kaburi lake linatoka harufu nzuri, sijui kataonekana nani, sijui hivi na hivi. Unaona, mawaddata bainikum fil hayati dunya. Haya haya tayari watu wanaanza kusogea siko, lazima likemewe, sababu mashabiki na wapenzi wakiachiwa watakufikisha mahala pabaya wakati uko hai na baada ya kufa kwako. Na ndio maana mashekhe wa zamani na wanachuoni na wacha Mungu wakubwa, akiona anapendwa sana anaweka wasia, jamani, nikija nikafa msije mkaniabudu bwana, sitaki hili, sitaki hili, sitaki hili, mapema, kwa sababu anaona huko mbele ngoma inaweza ikageuka. Kwani unafikiri wale umuita Nabii Isa Mungu au mwana wa Mungu walikuwa wanamchukia? Hawamchukia hata kidogo, wanampenda. Lakini Nabii Isa ataambiwa, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min dunillahi qala subhanaka, wewe ndio umewaambia watu wakufanye wewe na mama yako kuwa ni waabudu wawili dhidi ya Mwenyezi Mungu? Atasema hapana, utakatifu ni wako.
Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu llaha rabbi wa rabbakum, sikuwaambia chochote isipokuwa kile ulichoniamrisha kwamba muabuduni Allah ambaye ni Mola wangu na Mola wenu. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, na nilikuwa shahidi juu yao kuwaona kuabudu wewe tu muda ambao mimi nimekaa nao. Falamma tawaffaitani, uliponitimizia muda mimi nikaondoka duniani, kunta anta raqiba alaihim, wewe ndio ulikuwa unawaangalia, mimi siwaoni. In tuadhibhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ukiwaadhibu waja wako hakuna atakaye kuhoji, na ukiwasamehe wewe ndio mshindi mwenye hekima, unafanya unalotaka. Atawaruka watu na wanampenda kuliko sisi. Nataka nikwambie, Yesu Yesu ni Bwana, Yesu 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 ni Bwana. Wanaruka ruka, wanampenda kuliko sisi. Sisi anatajwa Nabii Isa, we hata usisimki mwili. Wanampenda wala hawamchukii hata kidogo. Niponye, wanaamini hasa kwamba anawatibu. Hii sasa katika kupenda lazima kuwe kuna mipaka. Hawa ni viumbe. Hili ndo ambalo dini yetu ya Kiislamu inalizungumza. Tumefahamiana? Wala usifikiri hawampendi Nabii Isa wale. Na hao watu wetu sisi usifikiri hawampendi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanampenda kweli kweli kuliko hata mimi na wewe tunavyofikiria. Lakini wanafika mahala wengine wanapitiliza sasa, wanamuondoa kwenye nafasi yake ya ubinadamu, wanampeleka kwenye nafasi ambayo si yake ya uungu, ya kuabudiwa, na binadamu haabudiwi. Thumma yauma alqiyamati, kisha siku ya kiyama, yakfuru ba'dhuhum bi ba'd, watakanushana wenyewe kwa wenyewe, kila mmoja atamruka mwenzake, watarukana, watajisebua, kila mmoja simo. Kasema thumma yauma alqiyamati, maana pana kitambo hapa kitapita. Kisha siku ya kiyama, yakfuru ba'dhuhum bi ba'd, watakanushana wenyewe kwa wenyewe, yani baadhi yao kwa baadhi yao, kila mmoja atamruka. Mimi sikukwambieni mniabudu, na wale wasema sisi hatujamwabudu. Hata hapa duniani walisema ma naabuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Kila mmoja atatafuta namna ya kujitetea. Unajua, lakini alifanya mambo makubwa, we mwenyewe Mwenyezi Mungu ulimteua akafanya miujiza, ulimpenda, sasa sisi tufanye nini? Kila mmoja anajaribu kurukaruka na kujitetea, lakini litakuja kubwa, wayal'anu ba'dhuhum ba'd, na watalaaniana wenyewe kwa wenyewe. Kila mmoja atamlaani mwenzake. Wewe ndio uliotuambia tufanye haya, laana yote kushukie. Wewe ndio uliotuambia tuabudu hili, wewe ndio uliotuambia tubusu mchanga, wewe ndio uliotuambia tufanye hivi. Wataanza kulaaniana wenyewe kwa wenyewe. Kwanza watakanushana, alafu pili watalaaniana. Kila mmoja atampa mwenzake laana, kwa wewe ndio chanzo na wewe ndio mkorofi.